What a show we are having, this is Gathoni.
Amazing. Ah, hata siamini, yani siasa sasa
Angalia saa 6:20 bwana. Ndio uzuri wa cocktail.
ndio hiyo sasa.
Burudani. Hassan mwana wa Ali na Mheshimiwa Teddy Mwambire Ngumbao, mwenyekiti wa ODM Kilifi.
This is Gathoni.
Rafiki ya mjomba wetu kutoka Lare.
Kabisa.
Piga bonge bonge la handshake.
Nimeshukuru sana kujua kwamba Lari kuna Waswahili jamani.
Au sio?
Nilikuwa nafikiri ni cha pwani bwana.
Waambiwa avumapo baharini papa bana.
Kumbe papa wapo Lari. Hata si Zanzibari.
Na Lari na hawangurumi hawavumi.
Kabisa.
Na msikilizaji, tutakupa nafasi pia kutupigia simu baadaye kidogo. Tunaangazia spoti, siasa na malavidavi usiku huu wa tarehe ngapi? Tulianza tarehe 2, tumeingia tarehe 3. Tumfurahi sana mheshimiwa tunaye. Tuna dakika za kuhesabu kabla ya kuondoka studioni. Chelsea ilishinda Luton 3-2.
Hiyo ni last minute.
Last minute ile. Southampton inaelekea kuifunga West Ham ni 2-1. Wapo injury time. Liverpool wanakwenda half time. Wana 2 dhidi ya Norwich. Hizi ni mechi za FA. La Liga, Real Sociedad bado ina bao 1, Mallorca hawajafanikiwa kupata chochote. Fiorentina Juventus pia hawajafungana dakika 59. Kutaja tu baadhi ya mechi kwa haraka haraka, msikilizaji wangu. Celtic wana bao dhidi ya St Mirren, Rangers pia wana bao dhidi ya St Johnstone. Mbali na hayo, tunaangazia masuala mbalimbali. Kipindi kinafurahisha, kipindi kinanoga. Na mheshimiwa, ukiona labda kuna jambo hujasema ama hujanyosha, pia unaeleza tu. Manake najua kule bungeni mmezoea, huwa mnawasha zile microphone zenu.
Kabisa.
Alafu kuna wakati huwa mnapingiwa ni dakika tatu tatu bwana. Sasa wapiga kelele, ilizimwa juzi automatic tu. Bungeni maisha namna gani kule? Nafikiri hiki kipindi ambacho umekuwa bungeni, nani ameondokea labda kuwa rafiki yako mkubwa sana bungeni kule, mpenda labda michango yake, ukakamavu?
Unajua uzuri sote ni marafiki na sote huwa tunachangia. Inategemea kwa sababu inategemea ni swala gani. Kuna wengine huchangia kama ni swala ambalo linaelekea masuala ya elimu peke yake. Kuna wengine huwa wanachangia zaidi akisikia kwamba ni swala la mazingira. Kuna wengine wanachangia wakisikia ni masuala ya ardhi. Kwa hivyo kule kuko tofauti.
Kwa tofauti.
Ndio.
Nimekuuliza makusudi manake tumeingia awamu ya malavidavi. Nilikuwa napiga gumzo na rafiki yangu mmoja, ni mbunge, sitamtaja. Nikamuuliza maisha namna gani kule bungeni sasa kijamii. Akaniuliza, Hassan unasema nini? Nikamuuliza, wewe umekuwa mbunge, nafikiri kipindi chake cha 3 sasa hivi. Nikamuuliza, waonaje maisha nyie wabunge wa kike na wa kiume, hapo ulipo unaweza ukakubali mkeo akawa mbunge? Akaniuliza, kwa nini Hassan wewe una nini? Nikamuuliza, ni maisha tu ya mwanasiasa wanapokuwa wamesafiri kule Ukraine kuangalia namna ya kusonga ugali, ama amekwenda Brazil kuangalia namna ya kuoka mikate, ushona.
Aha. Benchmarking.
Ama kule Italy waangalia jinsi ya kupanda spaghetti.
Litakao mfano utoe wewe. Nikamuuliza na akaniambia, mbona unaniuliza hivi? Nikasema nimeona baadhi ya wanawake wanasiasa utaona wanatumia lugha za matusi, na bungeni mna ile immunity. Niliona wakati kuna mjadala fulani, kuna mbunge kutoka huko huko Pwani, ni mama unamjua maarufu sana, wakati mnajadili, na nilikuwa natizama runinga nyumbani siku hiyo alirushiana makonde sana. Kumbuka hii political amendment bill.
Naam.
Sasa nilikuwa namuona mimi yule mwanasiasa, unajua tumeingia malavidavi ni mwanamke haswa mheshimiwa, lakini anatoka upande wake anakwenda upande mwingine, anawaambiaje wale wanaume come, na anawatolea vidole come, ataka come.
Naam.
Mheshimiwa, wewe unaweza kukubali tuseme dadako, shangazi, mkeo?
Unajua ule ni kama vile tumeanza na kuongea kuhusu mchezo wa mpira. Hata ukikataa, lakini kama ni mchezaji lazima atacheza. Hata ukimficha, hujui ukimwacha nyumbani anacheza mchezo gani. Kuna wale hucheza hadharani, kuna wale hucheza wakiwa bafu. Kwa hivyo afadhali umpatie uhuru acheze, roho yake iwe safi ili muishe kwa amani, kuliko umbane abaki na kinyongo moyoni. Ndio, kwa hivyo mimi naweza kubali akiwa amekubalika, kwa sababu kule pia huwezi enda kama hujakubalika. Aidha uende kama umeteuliwa na chama, uwe mjumbe maalum, ama uchaguliwe na wananchi. Kwa hivyo kama anaweza kujitolea mpaka achaguliwe na wananchi, naweza mruhusu.
Aha.
Bora ajue kwamba wale wananchi waliomchagua wanamtarajia au ataishi kwa hali ambayo ni ya hadhi ya ile kazi aliyopewa.
Naam.
Akienda kuwadhalilisha, basi watakuwa na kinyongo naye na huenda wakakosa kumpatia ile nafasi tena.
Niliona akizungumza wakati ameaga dunia mumewe Beth Mugo, yalisemwa sana alikuwa mwanamke mwenye heshima, hata ukiwa mwanasiasa, hata ukiwa gavana. Unakumbuka marehemu Laboso mumewe akizungumza, asema ukifika nyumbani jua wewe ni mke, mama mwanzo, ule ubosi na mambo mengine unaacha kule bungeni, na yanajiri tunayaona.
Unawacha.
Alafu na mikogo mikogo ya kule. Tunapozungumzia masuala ya malavidavi mheshimiwa, kuna kauli hapa naomba uisikilize alafu utusaidie mchango wako. Tulijaribu kuichanganua na mwenzangu hapa, this is Gathoni, hatukumaliza. Ni kauli ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Raphael Wanjala. Unamfahamu eh?
Vizuri sana.
Ni mwenzio upande wa Azimio. Utakuwa unamfahamu sana. Nilimuuliza masuala ya haya malavidavi, ndoa na nini. Hebu tumsikilize hapa. Lakini sikuachi bila kukuuliza hili. Ni kauli yako hii bado ipo? Unasema mwanamume asili wa Kiafrika kuwa na mke mmoja ni ugonjwa. Bado hiyo kauli unayo?
Kwani wewe ukiwa na bibi moja uko na deformity, uko na shida.
Na uchumi huu?
Mwanaume, kwani mwanamke anakula nini? Kila mwanaume unaona anakuambia kuna bibi moja, ameweka girlfriend kwingine. So ile girlfriend anakula ni mingi zaidi kuliko bibi.
Kuliko
Ungeweka tu bibi kwa boma hata angekula hiyo vitu ule anakula huko. Ndio unaona wakati inajulikanaga wakati mtu amekufa ndio unaona watoto wanajitokeza, watoto nini.
Jamaa wanajitokeza, watoto mnapigana.
Hata Mungu kwa uongozi, Mungu alikuwa anapeana uongozi. Enda usome Biblia kwa mtu ako na bibi wengi. Si mtu wa bibi moja. Ni nani mtu ya bibi moja Mungu aliwahi peana uongozi?
Nisome kitabu gani kwenye Biblia?
Soma.
Vipo?
Okay, Solomon, Saulo, name it, Samuel, name it.
No.
Wote walikuwa viongozi. Lakini wote nani alikuwa na bibi moja? Hakuna. Lakini pia Biblia inasema na ukitaka kukuwa kiongozi wa kanisa basi uwe na bibi moja.
Mmoja.
Kiongozi wa kanisa si kiongozi wa Kenya, si kiongozi wa Budalangi, kiongozi wa kanisa ndiye anakuwa na bibi moja na azae watoto na wawe na heshima. Hiyo ndio imeandikwa kwa Biblia. Na hata hii Biblia haijakataa. Unaona, unaambiwa na Biblia ya kwamba ndugu yako mkubwa akikufa wewe na ameacha bibi baada na watoto kwa tumbo, amezaa wengine, uingie kwa hiyo nyumba. Na ukiingia huko si kucheza, ni kumzalisha. Na mtoto wa kwanza aitwe jina la ndugu marehemu na ukuze hiyo familia.
Marehemu. Familia.
Wakauliza, na kama huyu mama akikufa kwenda kwa Mungu, je, watasema alikuwa bibi ya nani?
Ya nani?
Wakamjibu, kuoana ni mambo ya dunia, si ya Mungu. Hiyo ni inabakia hapa. So mtu anasimamaga hapo kwa pulpit na kuambia watu usioe bibi wengi nini, hiyo ni shauri yake. Yeye anataka tukue kama yeye kwa sababu yeye ni kiongozi wa kanisa.
Hivi kwa hiyo hivi
Sisi si viongozi wa kanisa. Hatuwezi kuwa kama yeye.
vifungu vya Biblia unavyovijua sana mheshimiwa ni hivi vya ndoa, hivi vya ndoa hivi.
Si hivyo tu, najua vingi sana kwa sababu nilisoma Biblia nikiwa high school. Na nilipita sana.
Kwa hiyo sasa hivi unao wangapi?
Hilo lilikuwa somo langu. Mimi niko na bibi wawili.
Au ni wachache mheshimiwa, unatuangusha bwana.
Hapana, niko na wawili.
Dini naruhusu ongeza.
Labda nipate kengine kakuzoeka nako vile Atwoli amefanya.
Kama
Kule anakukumbusha mzee umesahau kumeza dawa. Anakupigia nguo pasi. Sasa hawa unajua mkizoeka nyinyi wote, hata hakuna mwingine akwambia mwingine niletee kikombe ya maji. Yeye pia analia miguu.
Oh, ndio nimeona mtu akifikisha miaka 70 anatafuta kama miaka 20 eh?
So uone Jomo Kenyatta. Si Mama Ngina alikuwa hapo.
Mama Ngina yupo mpaka leo.
Alizaa huyu Uhuru akiwa na miaka 73. So Uhuru amekuwa rais.
Kwa hiyo unafikiria kadogo.
So Kenyatta si alikuwa mtu ya kuongoza nchi, ndiye alioa mabibi wengi.
Kwa hiyo unafikiria kingine kadogo kadogo eh?
Hiyo ni majaliwa Mungu kama atapenda. Ni Mungu anapeana bibi. Na unajua Mungu akipeana bibi, na pia anasema kupata bibi ni kitu mzuri.
Vizuri. Haya, Kabla ya simu za wasikilizaji. Sasa mheshimiwa, unajiweka wapi kwa hii kauli? Wewe ni deformity. Ni mmoja ama?
Kwa bahati mbaya yeye ni mwenyekiti wetu katika hiyo klabu. Mimi pia niko na bibi wawili. Kwa hivyo hatujapitana sana.
Oh, ni wawili eh?
Mimi niko na wawili. Na nakubaliana na yeye kwamba ni makosa kujifanya eti unakuwa na bibi mmoja na kumbe unasaidia wengine wengi zaidi. Afadhali uko naye pale nyumbani. Mimi sipendelei ile kwamba umekufa alafu watu wengine wajitokeze. Kwa hivyo unajua sina mtoto nje, lakini hata ukitokea mtoto ni aje nyumbani. Tena aje na mamake kama ataweza.
Nilikwambia nini wewe? Kubali hivi vifungu.
Na yeye amesema hati huwezi kuwa kiongozi wa kanisa. Kwa hivyo mimi siwezi kuwa mzee wa kanisa.
Wenyewe. Wake wewe ni wawili,
Ni kama.
Mimi ni wawili, kwa hivyo sijajua kama kuna mahali naweza nikatengwa.
wawili huwezi. Huwezi.
Na mimi naishi kwa roho safi.
Wake Mzee wa kanisa ni mmoja.
Ni mmoja.
Kwa hiyo
Kwa hivyo hapo sikubali. Hiyo amesema, hiyo sikubali. Kuna wengine hawana mabibi na wako huko.
kwamba
Na wanaendeleza injili. Kwa hivyo mimi kama niko na bibi wawili na naweza nikawa mzee wa kanisa, ili mzee wa kanisa kazi yake ni kuelekeza kazi za pale kanisani, ujenzi wa kanisa, kuhakikisha kanisa iko safi, waumini waje, kukaribisha wageni.
Okay.
Mimi nafikiri nafaulu. Kwa hivyo haya matamshi amesema hapo nafikiri amenibana.
Kwamba huwezi ukawa mzee wa kanisa.
Lakini unajua reference yake ni CRE.
Muombe aombe radhi.
Syllabus ili change.
Siku hizi nasemaje? Wameupdate, wanasema Biblia haija updated ni ile ile.
Masomo ime update.
Wanasemaje?
So maybe yenye anarifaa ya wazee wa kanisa maybe ili change.
Vifungu havijabadilika. Oh, kuna wazee wa kanisa tukiwa na wawili watatu.
I think wako tu sawa.
Unajua kuna wengine yale ameongea, unajua ameongea kulingana na mila ya Kiluhya. Pale amesema kwamba mkubwa wako akifa unaweza ukaingia kwa nyumba ukachukua ule bibi, ukizaa mtoto wa kwanza umuite jina ya ule ndugu yako ambaye amefariki.
Anaitwa yeah.
Nachanganya mila.
Je, akizaa msichana?
Utamwita.
Hajafafanua hapo, na wote ni watoto. Kwa hivyo ni kweli Waafrika tunafanya mambo kama sote ni Bantus, tunafanya mambo kama hayo kwamba ndugu yako akifa wewe unaweza ukaingia pale kwa nyumba ili kuhakikisha kwamba unamlinda vizuri, kwa sababu wewe sema tunampa chakula na unajua tayari hata kwa Biblia imeandikwa binadamu hataishi kwa mkate pekee, ila hata kwa neno.
Utamwita.
Kwa hivyo aliyekufa ndugu yako, lakini wewe uko hai, kila kitu iko sawa. Lazima atawekwa pamoja, atawekwa sawa sawa. Lakini tumekuwa na ile tabia kwamba wacha tuache kwa sababu kuna usambazaji wa virusi na mambo mengine. Sasa wakati mwingine nimekuwa nikiongea na wachungaji na tukawa tunaulizana maswali kwamba ni kweli ndugu yangu ameaga, nimemwacha yule shemegi, sitamuoa, ninampatia chakula na hisia yuko nazo. Kwa hivyo aende kule nje akapatana na jamaa na yuko na virusi yule jamaa. Halafu yule jamaa azunguke aje apate na dadangu ama aje apate na bibi yangu, kwa sababu hata mabibi nao wengine tuko nao, lakini kuna msaada unatolewa kule nje wakati mwingine. Apate na niletee, nitakuwa nimeepuka ama bado nimebaki nayo. Kwa hivyo kuna shida. Kwa hivyo tukasema kwamba lazima tuangalie vizuri, tupige msasa ili tuweze kuhamasisha jamii waweze kuelewa ni njia gani mwafaka inaweza tukatumia ili kuweka mambo sawa. Wakati huo tulikuwa tunajadiliana kuhusiana na ndugu zetu kule Nyanza, wale ambao walikuwa wakirithi mabibi, ndio wakawa wanasema kwamba ni mila potofu na mambo mengine. Ndio tulikuwa tunajaribu kuhakiki, je, wale wa vyele wetu walikuwa wakifanya haya mambo haya kivipi? Ndio tukawa tunaangalia ile heshima ambayo ilikuwa iko pale na vile watu walikuwa wakichukulia. Ndio kaja ule msemo wa Kiswahili kwamba anayeamka nyumbani na mama yako ndiye baba, ndiye baba.
Ndiye baba.
Kwa hivyo ni umheshimu. Shida ya saa hii ni kwamba watoto wakikuona wanakuita anko badala ya kukuita baba. Hapo ndo kwenye hiyo shida. Hasa ni vile sisi pia tumejifanya kwamba tunajiingiza sana kwa njia nyingine. Alafu pili tukasema kwamba tunakataa kurithi mabibi. Lakini ukienda kwa mfano kule Mfuoni, kule Mombasa, kwa sababu nyinyi mnaita Mombasa, sisi tunaita Pwani. Utapata kwamba utapata kijana ameshika mkono kinyanya kimefiliwa kule kwao, lakini amekuja kurithi yeye huku. Lakini shemegi yake pale nyumbani amemwacha, anasema kwamba ni mila potofu, lakini yule kule amemshika mkono. Tukaona kwamba lazima tuangalie vizuri kama Waafrika, tuangalie ni mbinu gani tunaweza tukafanya ili tukaishi vizuri kama jamii. Kwa hivyo kwa lazima tuzungumze na wazee tuone itakuwa namna gani. Haya ni mazungumzo ambayo bado yako.
Si kwamba hata tumefikia mahali fulani, lakini tunazungumza masuala kama hayo. Kwa hivyo katika nimeona nichukue pale ndugu yangu Wanjala ameongea kwamba watu warithi. Kwa hivyo lazima tuangalie vizuri haya maswala, alafu tuangalie pia je, mambo ya afya itakuwa namna gani. Kwa hivyo ingekuwa bora kama pengine tungepatiwa muda kwamba kama imetokea mambo kama haya watu wakapimwe, wakae baada ya muda fulani, hata kama ni miezi 3 ama 6, ndio wanaweza kuruhusiwa kwenda na hali ile, ili tuweze kuondoa hii hali ambayo iko sahi, ambayo wengi wanakuwa ni wajane, wanapata shida zaidi, kwa sababu najua kule kumuoa ilikuwa ni kumfanya uwe karibu zaidi, lakini kama ni kumpa chakula alafu muache wewe ukakae shughuli nyingine, wakati mwingine hata ule mshiko wa kwamba ni umpate chakula kimeisha, ama mahitaji mengine utakuwa humpi. Lakini kama yuko karibu na wewe zaidi, utakuwa unaweza kuongea naye kwa karibu, unaweza mueleza ya moyoni badala ya kumwambia ya mdomoni. Hayo masuala kama hayo. Kwa hivyo nafikiri ni swala ambao pia tunataka ndugu zetu ambao wamebobea kwa masuala ya dini watusaidie kuona kama tunaweza tatua namna gani, ili sisi jamii ya Kibantu hapa Afrika tuweze kuangalia ni yapi yalikuwa yakifanyika zamani kwa wema na ni yapi ambayo tumeacha na tunapata shida zaidi. Pili, kuhusu kwa nini tuoe mabibi wengi, nafikiri dada zetu pia ni lazima wafikirie. Tukiangalia katika idadi kubwa sana ambayo tuko nayo, utapata kwamba madada ni wengi zaidi kushinda wanaume.
Nilimwambia huyu mwanadada Nilimwambia.
Halafu ukiangalia katika vifo, wanaokufa zaidi ni wanaume kushinda wanawake. Hata ukifanyika ajali utapata wanaume ndo wamekufa zaidi ya kushinda wanawake.
wengi
Hata sasa ukienda katika mochari zile ziko hapo utapata kwamba wanaume ni wengi kushinda wanawake wale ambao wameaga. Ndio utapata kuna wajane wengi zaidi kwa sababu mbalimbali. Nyingine hao ndo wanachangia ili tufe, nyingine kwa njia moja au nyingine, nyingine ni
Wanatumaliza. Wanatumaliza.
Surely I'm right here.
siku zetu zimefika, hiyo inatokea. Sasa tukitaka kuwakidhi hali zao, badala ya kwamba tuwachezee tuwaache kule, kwa sababu wengine wanasema kama unajua hata kuna ule wimbo wa Kiswahili anasema kama unaweza mmeo mtie kamba, mmeo mzuie, bila hivyo atapata na wale wengine, kwa sababu wanadoea, wanangojea.
Kamba mtie, kama mtie kamba mmeo. Taarabu.
Maswala kama yale yanakuja kwa sababu wanaonyesha kwamba mwanaume hata ifanyike vipi atabidi afuatwe kwa njia nyingine. Na ujue katika maisha ya mwanaume na mwanamke, kama mwanamke anakutaka we mwanaume, ni rahisi zaidi, hata ufanye nini lazima atakupata.
Mwanamke
Afadhali mwanaume kama anataka mwanamke na mwanamke hataki, inaweza kataa na itoke.
anaweza kakataa.
Lakini mwanamke akikamia, hata uwe mjanja namna gani, kama Adamu ambaye aliumbwa na Mungu tu alishindwa, je, mimi mwana wa binadamu itawezekana kweli?
Mwenyewe itakuwa mimi. Itakuwa
Inakuwa ngumu. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo lazima tuyaangalie. Sasa kwa wingi wao wangekubali kwa kwamba kama vile dini ya Kiislamu ambayo inasema kwamba unaweza kuwa nao hata wanne, ili mradi huo unaweza kuwatosheleza, ama mnaweza kushauriana vizuri na muweze kuona kwamba maisha yanaenda vizuri. Makosa itakuwa ni kuwaoa, halafu badala kwa muende mbele muwe mnazidi kudhoofisha maisha yenu na ya vizazi vyenu.
Unawatelekeza.
Ndio. Kwa hivyo kama anaweza kujituma pia yule mwanamke na mwanaume naye ajitume, asiwe mwanaume legevu, basi maisha yanaweza kuwa bora zaidi. Ndio nasikia kwamba vichwa vikiwa viwili vitatu, mambo yanaweza kuwa mazuri. Na hata kwa dadangu hapa nafikiri katika Biblia inaambiwa mahali mnapokutana wawili watatu, mkiomba maombi yenu yanaenda mbinguni moja kwa moja.
Nafuu kuliko kimoja.
Wewe na bwanako na wake wenza wawili mkikaa mkiomba, si inafika rahisi?
Mmeongeza. Zilikuwa tu moja.
Si unaona inafika, lakini sasa unataka kuomba peke yako na unataka, si ni kama unamfanyia dhihaka Mungu?
Pia maombi ya jamaa yale yana uzito kuliko ya mtu mmoja.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo kuna masuala kama lazima tuyaangalie katika jamii ili tuweze kuona inakuwaje. Lakini sasa wivu, choyo, roho chafu, haya ndo masuala ambayo yanafanya kwamba kunakuwa na uzito hususan kwa vizazi vya sasa kukubali kuishi na mke mwingine, na pia mabwana nao kutendekeza bibi mmoja kati ya wale wawili ama wanne, hiyo pia inaleta shida.
Wawili.
Kwa hivyo ile jukumu kubwa, ukiona bwana anaishi na bibi wawili ama zaidi, ama bibi zaidi ya mmoja, ya kwanza ni ishara ya uongozi. Kama wanaweza ishi nao bila kuwa na mtafaruku wowote, wajikubali na wanaishi vizuri, jua hatelekezi yeyote kati yao.
Ni kiongozi.
Najua yule ni kiongozi, ni mtu mwenye hekima.
Ndio pale zamani alikuwa akipatwa nafasi ya uongozi.
Kina Suleimani wale.
Lakini kama wengine bibi mmoja tu tena jamaa lala nje.
Vurugu.
Lala nje. Sasa sisi pia wale katika ile chama chetu sasa cha wale wanaume wale wa more than one, tunasema kwamba kama mwanamke anasumbua sana ongeza ingine.
Ume. Dawa hiyo.
Alafu unakuwa umeweka kidogo level. Maana anaweza kuwa anakuona pengine umelemea sana, anakulemea zaidi. Ongeza mwingine hadi kidogo waweke sawa.
Atulie, ndio dawa yake ile.
Ndio. Lakini wengine wanaume wengine wale waoga wanasema basi wawili wakielewana mwanaume utakuwa na mashaka. Hasa ni kumaanisha either mwanamume ni mvivu ama hajui kuweka watu wawili pamoja. Lakini kuonyesha ukisema family man ni wewe uko na unaweza kaa na watu kadhaa na unaweza kutatua hata shida za mwingine. Ndio.
Nilikwambiaje Gathoni? Na hata wanapendana utafikiri ni
Sitaki niseme kwamba ni mkwasi zaidi ama nina ujuzi zaidi. Lakini naweza kupeana ushauri kwa wale wachache ambao wana matatizo ikihitajika.
Umegundua Gathoni kwamba Mheshimiwa Teddy hapa kwenye siasa na nino malavilavi anatiririsha kuliko siasa eh?
Naam. Kabisa.
Umegundua hapa sasa ndo penyewe penyewe.
Nimeona.
Wao wawili wanapendana tu, hakuna shida wala nini, hao wako.
Mimi nashukuru, ukiona tunatembea utafikiri kwamba ni dada zangu tunatembea na tunaishi vizuri.
Okay.
Shida za hapa na pale hazikoseki kwa sababu ni maisha, lazima pengine niwe napungukiwa, wanielewe kwamba napungukiwa. Lakini siegemei upande mmoja mpaka mwingine aseme kwamba sasa mimi ninaonekana kana kwamba ni rafiki badala ya bibi. Ndio.
Okay. Wewe ongea. Juaje hapa? Ongea nikusikie.
Ni kama
Hata siku moja nafikiri kama mwezi wa 12 tulikuwa tumeenda mahali kwa kuandika ripoti ya bunge. Sasa ile tunataka kuondoka, tumemaliza, wale bibi zangu wakanifuata kuja kunichukua twende nyumbani. Sasa nikawa na mjumbe mmoja kutoka Bonde la Ufa, akasema kwamba nataka nimsaidie nimshukishe mahali fulani, kuna kitu alikuwa anachukua. Sasa akaingia kwa gari na kila mmoja na mtoto, wale bibi zangu. Sasa kawa nimeshika wale watoto. Na wote ni watoto wa kike wale wadogo, wakubwa ni wa kiume, maana tuna balance. Sasa jamaa nikamwambia ndugu, hawa ni bibi zangu. Sasa jamaa alishtuka mpaka alishindwa kuongea, mpaka juzi ndo alisema jamaa alinishangaza. Bibi wawili anatembea nao pamoja. Wamekaa vizuri na tukaenda safari mpaka tukamshukisha, sisi tunaenda bila wasiwasi. Sasa jamaa alishtuka sana mpaka juzi aliniona akasema, bwana
Jamaa wawili.
sijaona kitu kama hicho. Lakini si inawezekana.
Nilikwambiaje watu utafikiri ni dada wale.
Sasa kwa nini mpigane na mwala sahani moja?
acha
Mnapendana.
me think nimezaliwa tu in the wrong generation ya wivu na sasa pia the
Simjikubali.
No, with the time.
current man, the current man hajui kubalance.
Mwambie mzee wako aje kwa mafundisho kidogo.
For lessons. For lessons.
Na zamhamasisha aelewe. Alafu
Hey, Gathoni 10-0. Leo nimekubali.
upatie nafasi mwenzako msaidiane, badala mwenzako awe anazurura zurura.
Anaumia, pigwa na baridi.
Ama umfanye azurure. Unajua kuna wengine bado wametulia. Lakini hali ikizidi itabidi aanze kutafuta namna. Na wakati wa kutafuta namna hakuna amani hata moyoni mwake.
Kwa sababu hakuna amani.
Sasa kutafuta mbinu ya kujihifadhi itabidi aanze kutafuta kwa mbinu yoyote ile.
Umeipata?
Nimepata leo.
Umetii.
Nimetii.
Umesalimu amri.
Si kila mmoja anapenda kuwa mwizi.
Leo ni 10-0.
Si kila mmoja anafurahikia sana kuwa mwizi. Na hata ukienda kule mtaani huwezi kuita mtu mpaka umuite na hadhi yake ambayo ni nzuri, sababu yuko kwa ile hali kwa ukosefu.
Naam.
Sasa usijifanye kwamba ati wewe una huruma mpaka unaanzisha children's home, hata unaanzisha wapi, lakini unashindwa huruma ya kusaidia mwenzako ambaye unajua tayari ana matatizo. Akisongea nyumbani anasema mbona akuandikia ujumbe huyu? Na una huruma. Huruma gani? Mimi nimeokoka, nimesilimu, roho yangu safi. Mimi ni mama ambaye anasaidia watu wengi sana, wasaidia, mbona hili usaidie? Kwa hivyo hii ndio changamoto kubwa ambayo tuko nayo katika maisha, ambayo pia ni lazima tujue tutasaidia namna gani. Sasa kama mimi nimejipima nikaona niko na nguvu, Ndio nikaona niongeze ubavu mwingine ili tuweze kuishi vizuri.
Na kuna azma ya kuongeza zaidi.
Sijapanga mambo kama hayo, labda nikifikisha kama miaka 70.
Ndio wa kutafuta dawa.
Sasa kama daktari wangu ataniambia kwamba niongeze, itabidi niongeze ili kidogo ya kushtua kidogo misuli.
Ule wa kutafuta dawa. You start the engine.
Jump start.
Anasema raha kweli kweli kuwasikiliza, nategea kipindi. Msalimu sana mheshimiwa na this is Gathoni Hassani. Ni Fatma Bakala. Sema anajifunza ajab. Gathoni.
Yeah. Like
Tupokee simu mbili tatu?
tunaweza pokea.
Okay. Nimeridhika mimi.
Mimi I think perception yenye sikuwa nayo ni ukiangalia sasa ina society eye. Yaani si binafsi, si mimi Gathoni, oh sitaki mke wa pili nini nini, ni kijamii.
Nafikiria hata ile mbinu ya kuleta mke wa pili ni muhimu. Zamani ilikuwa mababu zetu walikuwa wakaagiza yule bibi mkubwa atafute mwenzake aje naye.
Anatafuta.
Wale mabibi wenyewe walikuwa akifanya kazi akipata pesa anasema acha nikatafute mwenzangu atakayenisaidia. So unakuwa kama principal, yule anafanya kazi kwa niaba yako. Lakini shida ya sasa ambayo iko ni kwamba wanaume wengi hawajiamini. Kwa hivyo uko pale, unaweza kuwa uko pale unafikiri uko peke yako, lakini kuna boma lingine Githurai ameficha kule.
Umeficha.
Kwa hivyo kuna siku anasema anakesha, kumbe analala kule. Na ana familia na wewe hutajua. Kwa sababu gani?
Itajulikana wakati wa kifo.
Hajiamini. Akikwambia wewe anaona itakuwa mashaka. Sasa ujue wale ambao wanakuwa kule nje, ile shida ambayo tuko nao wanaume ni kwamba mabibi ambao wako nje wanajua wazi kwamba hata nikifa hakuna urithi naweza pata. Yule bwana akifa. Yeye akifa watoto wake hawezi kupata chochote. Kwa hivyo lazima uliwe zaidi ili aweze kujipangia hazina. Hakuna bima yoyote anaweza pata. Hata kama ni kazi unaandikwa na ule bibi mkubwa, si ndio? Kwa hivyo wale mabibi wengine kule nje wanajua wazi hakuna security yoyote iko hata kwa maisha. Je, akifa tukaenda hapa tutakubalika? Haijulikani. It is a matter of probability. So wakitaka kwamba waishi vizuri ama hakikisha kwamba anatumia yule uhusiano to the maximum, ni kwamba utaona kwamba mahitaji yake yanakuwa juu. Hapa huyu bibi wa nyumbani akinunua unga mfuko mmoja 150, yule ananunua 500.
Umeona?
Ili apate ya kuweka. Kama ni bibi wa akili hata ata invest. Ili ungojea ukifa au amemalizana na wewe. Hao ndo masuala yako pale. Ndio unaona wanaume ambao wana akili timamu kama sisi tunasema kwamba afadhali uje nyumbani. Kama ni kula na omena, wote wale omena. Siku ikiwa ni mchicha, wote wanakula mchicha.
Mchicha, game draw.
Sambamba juu ya meza.
Naona Gathoni unaanza kukubali atakuwa watatu.
Hai, sasa tena msinirushe huko kwote. Wacha tu tubaki namba 2.
Usijali, usijali. Kuna msichana mmoja kule sehemu za Kwale alishangaza familia yake. Anatoka kwa familia kubwa sana.
Naam.
Sasa akaenda na jamaa anasema kwamba anataka amuoe. Na akaulizwa utaweza? Akasema mimi chukueni mahari, na alikuwa anaolewa bibi wa 10.
Wa 10.
10.
Na alipoulizwa akasema kwamba kila mmoja ana ujuzi wake kitandani. Kwa hivyo ujuzi wake ndio utamsaidia. Na alipoolewa alifanya miujiza mpaka ule bwana akamjengea nyumba. Yuko na nyumba zake kule Mombasa mjini na wale wenzake wa kule nyumbani. Kwa hivyo anaonyesha ana ujuzi wa kupita kiasi.
Ule mke wa 10 huyo.
Kwa hivyo mwanamke ambaye anajiamini hawezi kataa mwingine. Asema njoo, lakini hapa game ndo kwenyewe, si ndio?
Jiamini. Mwanamke ni kujiamini.
Lakini ukiona na bana bana, jua hajiamini.
Malizeni leo.
Ndio anakuwa choyo, anasema akigusa huko atakuwa hatoki. Anaweza kuwa amegusa kule nje apotee kabisa. Kwani mabwana wangapi wamepotea wakaacha familia?
Wengi.
Wengi.
Mpaka unashangaa huyu karogwa na nini huyu?
Sasa si ndio? Sasa afadhali amekuja naye hapo nyumbani. Akicheza mbili acheze moja, lakini awe yuko mtaani, si ndio? Kuliko umwache akimbizwe kabisa kwa sababu wewe umebana.
Hivi mheshimiwa, unakula chakula gani kuyaweza haya majukumu yote?
Kahawa tungu na muhogo na nazi, njugu.
Kawatu. Muhogo na nazi.
Usiende kula hivyo ukafikiri ndio utakuwa sawa.
Wasichukue stock.
Ulaji pia wataka mbinu, sio?
Nalishwa.
Dalisha.
Nalishwa. Bibi zangu ndo wana jukumu ya kuhakikisha kwamba mzee amekula nini, atakaa namna gani. Ndio, ndo naona niko kijana, ukiniona unafikiri kama niko na miaka 19. Lakini ni malezi tu.
Walai tena. It's been real. Tunaumia huku nje bwana. Angalia watu wa Anatunzwa wawili.
Poleni, poleni bana, sikujua.
Wawili.
Wewe je?
Umeona? Na hata uliambiwa hapa, umesikia? Mlete waziwazi, hii ya kuficha gharama kubwa bwana.
Sasa wewe chief campaigner, si pia wewe utuambie.
Mimi na watatu.
Ah.
Makidini naruhusu wanne. Sasa hii moja sikutaka kuitumia mapema.
Oh, pia unatafuta wadawa.
Hata atakwambia hata Maniu huwezi fanya substitution zote at a go.
Ah.
Kabisa.
Au sio mheshimiwa? Uweza jikuta unamaliza mechi ukiwa na nusu wachezaji
Kabisa.
Eh.
wampungua. Ukapata injury kule na umfanya ma substitution zote zile. Ushafahamu?
Uko na stock.
Radio Maisha, halo. Halo.
Hello, Radio Maisha.
Karibu sana bwana.
Tunaongea na Kennedy Muli Nyamai from Kitui County.
Karibu sana Ken.
Bwana Kauleni, nimeshukuru sana, kipindi kizuri sana.
Asante.
Ukiwa na This Gazoni hapo na Mheshimiwa Teddy Mwambire. Kisiasa hapo sitaingilia sana, japokuwa mimi ni mtu wa Azimio.
Ehe.
Sasa kwenye mambo ya masuala ya ndoa, kuna jambo hapo limenikanganya kidogo. Maanake kwa mfano kama mimi niko na ndugu yangu alifariki 2020. Sasa yeye ameacha bibi na watoto. Bibi yake bado ni mchanga na mimi niko na bibi. Sasa unajua hapo wanawake wa siku hizi wana ile kiburi. Maybe akijua niko na uhusiano na bibi ya ndugu yangu, najua anaweza epa. Sasa hapo sijui hapo hiyo mtaichangia namna gani?
Oh, umeamua kuelekea kwa nduguyo?
Mwanzo ndugu, nataka nikufahamishe kwamba wewe ni shemegi, maana bibi yangu anatoka hapo Kitui.
Yes.
Bibi yangu mkubwa anatoka hapo Kitui.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo wewe ni shemegi. Pili, nafikiri hata pale zamani kulikuweko na utaratibu fulani wa kuweza kuoa yule bibi ya ndugu yako ama kumrithi.
Ehe.
Kulikuwa na utaratibu fulani ambao ulikuwa unafanyika.
Ehe.
Kwa hivyo nafikiri hayo ni mambo ya wazee waelezewe vizuri na ili aelewe vile ambao mambo yatafanya, ama uulizie ili upate ule utaratibu.
Yeah, ilikuwa.
Ukifuata ule utaratibu vizuri nafikiri hautaleta shida, lakini utaratibu wa wazee pia uchanganye na wa kisasa ambao ni mkapimwe pia ili mjue mko sawa, halafu ndo mpige hatua.
Yes. Ehe.
Lakini ukianza kuenda kichini chini, unajua hata magonjwa yanaweza yatokea kikwetu ama sisi kama Bantuzi, ukifanya kitu kama hicho bila kufuatilia utaratibu huwa kuna magonjwa yanatokea.
Eh. Yeah, ni ukweli.
Unajua nafanya kazi na jamii sasa, najua yale yanafanyika kule chini. Nimekuwa mzee, maana nimekula na wazee, nimeosha mkono, kwa hivyo wanajua ninajua hiyo.
Nimeshukuru.
Kwa hivyo ukifuatilia hiyo itakuwa rahisi ili kusiwe na ile mvutano. Na bora pia usianze kulalia kule ukawa unamfariji sana yule ambaye ameondokewa mpaka usahau huyu wako.
Ukasahau kukwako ba.
Ni akimeza huyu pia ameze, si ndio?
Mpaka balance.
Akitema naye ateme.
Nimeshukuru sana.
Sawa shemegi.
Kumbe ulivuka milima na mabonde hadi Kitui eh?
Lazima tuchezewe katitu kidogo.
Katitu Boys Band eh? Na unakumbuka anachokisema juzi tulikuwa na huo mjadala hapa.
Naam.
Yale makala ya Rosa Gutu kwenye gazeti la Standard kwamba kule Nyanza kuna jamaa maalum akifariki mwanamme, sasa yule mjane akishamaliza yale mazishi na miko ile ya mazishi, kuna tu bwana special ni kuja kulala na wale wajane kwa muda siku 7 ndo sasa aachiliwe.
Anakombolewa.
Na kama anavyosema kuna baadhi ya mambo pia na maradhi na shughuli zinavyokwenda hali inabadilika bwana. Wa. Mheshimiwa, time is up man.
Ndio.
Time is up man. It's been real bwana. Wewe unakuja mara kwa mara ya masuala ya ndoa, hata si siasa. Au vipi Gathoni? Sija kuona kama umefurahi kama leo ba.
Ah, mimi nimelan. Unajua pia mimi nimelan, wacha tu nyamaze nisikize leo.
How to share.
How to care.
Ndio, ni muhimu.
How to care, sio? Kabla tujaondoka mheshimiwa, imekuwa raha sana kuwa nawe muda wote tangu saa 4 mpaka sasa hivi tuelekea saa 7. Jamaa ndio hawa bado wanapiga simu, najizuia lakini
Chukua moja ya mwisho.
Aya, Radio Maisha hello.
Halo.
Halo bwana.
Poa sana mwangazi.
Niambie.
Poa sana asante. Ni Fredrick kutoka LD.
Nani?
Fredrick.
Shedrick.
Fredrick kutoka LD.
Karibu sana Fred.
Nimefurahia mjadala kabisa, hiyo mjamaa wetu mwingine ako sawa kabisa.
Haya, amefurahishwa sana na mjadala. Ni Fred huyo kutoka LD eh? Radio Maisha hello.
Radio Maisha, halo.
Mgandai.
Halo Radio Maisha.
Halo Radio Maisha.
Punguza sauti ya redio. Jamaa ananiita Mkangai. Huwezi jua anasikiliza redio gani. Ananifananisha sauti eh? Haya, bado dakika 7. Huyo ni mwenzangu hapa. Tunamalizia mechi. Liverpool wana mawili, Norwich 1, dakika bado 7. Sociedad mawili, Mallorca 0. Bado ni muda wa ziada ule, malizika 90. Juventus 1, Fiorentina 0. Valencia 1, Bilbao 0. Msikilizaji wa kutufungia kipindi leo ni nani na uko wapi?
Hello, hapa ni mwana wali.
Niambie.
Vipi?
Halo.
Vipi?
Salama salama salama.
Niko sawa Samia Gathoni hapo na huyo mheshimiwa.
Naam.
Tumesalimika ndugu.
Huyu ni yule Nicholas wa Malili.
Karibu Nicholas, shemegi yetu.
Yep. Nasema hivi. Hasa ni jambo la kwanza.
Naam.
Umsalimie mheshimiwa alafu mwambie. Kwa kula za bunge amenishinda, lakini za huko kwingine hajanishinda. Niko mbele na moja.
Oh, za bungeni amekushinda, lakini kwa ushambulizi wewe umepiga 3-0.
Niko mbele. Kwa hivyo niko mbele na moja.
Ajitahidi.
Mwambie nifuate.
Usijali, sije ukaneka kubakisha. Maana nikifunga double nimekufunga tu. Asante ndugu.
Asante.
Haya, mheshimiwa.
Ndio.
Tukiondoka labda ujumbe wako kwa msikilizaji, watu wako wa Ganze na wasikilizaji kwa ujumla.
Mimi ningependa kuambia Wakenya wenzangu kwamba mbali na changamoto ambazo ziko, tujaribu kudumisha amani. Ninajua kutakuwa na watu kurusha cheche za hapa na pale, lakini tujaribu iwezekanavyo tusianze kupigana, kwa sababu siasa ni za msimu, maisha yanatakikana yaendelee. Tuache ile uzito, kwa sababu hata mtu mpende ama usimpende, ni vyema unyamaze kama unaona unakwazika zaidi, umngojee kwa debe, alafu pule ndo utafanya uamuzi ambao ni uamuzi bila jasho. Ni kama kuku anachinjwa ndani ya maji, hata damu haionekani. Au maswala yanakuwa namna hiyo.
Eti kuku
anachinjwa ndani ya maji, hata damu haitaonekana. Kwa hivyo pale kwa debe ndo watu wataamua, lakini usiende kuamua utumie panga, gongo ama mawe kama yale ambayo tulimekuwa tukiona yakifanyika kwa sasa. Na pia ningependa kuambia wanasiasa wenzangu kwamba ujasiri si kupigana, bali ni kuelewana. Kwa hivyo tusianze kutuma cheche kali kali ambazo zitaleta mtafaruku katika nchi yetu ya Kenya. Hata kama tunashindana, tushindane kwa sera na kwa mipangilio maalum ambayo itasaidia na itaeleweka kwa wapiga kura. Asante.
Gathoni, mwambiaje mweshi?
Asante.
Arudi tena?
Sana.
Kwa nini?
Amenifurahisha. Very calm, very collected. Na pia ana maarifa mengi. Na asante tukaisha mpaka saa 7. That is very very kind of you.
Lini unakwenda Ganze?
Mimi? Ai, next week utanisikia huko. Kutembea, lakini si mmesema nitembee Kilifi.
Kuna huku watu wanatafuta wa pili watatu. Nakutakia safari njema. Mwesh, kila laheri, tutakuwa tunawasiliana mara kwa mara na salamu zetu kwa watu wa Ganze. Maisha Cocktail Radio Maisha inatamba sana kule Kilifi. Nilikuwa naziona baadhi ya rafa hapa, nimefurahi kweli kweli. Na salamu zangu nyingi, na Mola azidi kukubariki na isalimu familia yako pana. Umesema mmoja ni wa Kitui eh?
Kabisa. Mimi ni Mkenya halisi.
Na mwingine
wa mtaani.
Wa nyumbani eh?
Wa pwani yani. Wacha niseme nashukuru pia kwa kunipatia hii fursa.
Naam.
Na pengine kama kuna mtu nimemkwaza kwa njia moja au nyingine, mimi ni binadamu kama wengine, ninaomba msamaha. Na tuendelee kusikiza na tuweze kupatiana maarifa zaidi katika mazungumzo ambayo huwa yanatokea, ambayo ni mazungumzo muhimu sana katika hii Radio Maisha, ambayo inasaidia hata kuchanuana na kuweza kuleta uwiano katika jamii. Asante.
Haya. Na nyote mnaosikiliza, amekuwa mheshimiwa amethibitisha mwanamme kwa mke mmoja ni deformity. Kwa niaba ya Mheshimiwa Teddy Mwambire Ngumbao na this is Gathoni, such a happy happy ever smiling lady. Hata gizani anapiga tabasamu. Naitwa mtoto wa nyumbani Hassan mwana wa Ali.